Uweza wake, ninajua utajiri wake, ninajua baraka zake ambazo amenitendea, si kusikia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana vitu mingi tunasikia. Maana alichekesha ndugu yangu. Kuna mtu tulikuwa na yeye Jumanne, alikuwa ananiambia yeye anajua Mungu wa watu wawili, Mungu wa Elija na wa Musa. Hajaona Mungu mwingine, hata mapasta sijaona Mungu wenu na hakuna Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikamwambia huyo Mungu hujaona, mimi niko tayari kukuonyesha. Huyo Mungu wa Musa, huyo Mungu wa Eliya, au walipumzika, ametuita leo na mimi nataka nikuonyeshe Mungu wangu ukaweze kumuona na uniambie kama yupo ama hayupo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hivyo ndio tunahitaji kuonyesha na kusimamia Mungu wetu. Kama unamjua vizuri, hautakuwa na shaka na wasiwasi. Ni kusema mimi ninamjua Mungu wangu, ninamuita na anaitika, anatenda na atakutendea ili ukathibitishe kuwa kuna Mungu.
Amen.
Huyu anasema hayuko, nitamuita na tumuite nikiwa nawe tuone akitenda. Bwana Yesu apewe sifa. Maana unapokuwa na uhusiano na Bwana, ukimuita anasikia na anatenda. Usipokuwa na uhusiano utaitana na utakuwa kama wale miungu ya Baali. Wameitana, wameitana, Mungu asikii, Mungu wao asikii. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tutakaposimama imara na tutakapoelewa njia za Mungu na tuzitekeleze, tutaona ushindi wa Mungu kwa maisha yetu. Praise the Lord. Na tutaweza kushuhudia ilivyo wokovu wetu bila kuogopa lolote. Maana mimi naona wokovu mahali tunaenda, utafika mahali ukute ni kama utakuta it's kind of there is threat. Hata kusimama mahali waambie watu nawaambia kuhusu Mungu ama Yesu. Because hakuna mtu anataka, na ukute maybe Wakristo wanauliwa, utakuta watu wamepotea. Hakuna mtu anataka kusema hata najua huyo Yesu ama Yesu yuko. Nikiangalia kizazi vile tuko, watu wanapotea wa kusimamia imani yao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata wakati wa Yesu, Mafarisayo hawakuwa wanataka mtu yoyote na akasimame na kusema Yesu ni Bwana. Na ndio tunaona wengi walijificha, wakaingia chini ya miti wasiweze kuonekana ama wasiuliwe. But we need to stand boldly and go and tell people that there is a sure bet in salvation.
Amen.
You cannot go wrong when you go after God and not any other God, the living God.
Amen.
Maana hata Mungu anayehubiriwa ni miungu mingi. Not every building is preaching the living God. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hiyo ni kitu naambia watu, si kila jengo inaitwa kanisa kunaabudiwa Mungu. Hata Paulo wakati wake alikuwa anasema they are worshiping a God they don't know. They have not seen him do anything. Lakini wengine wakaanza kubeba miungu tofauti wakiabudu na kuingiza kwa hizo nyumba wanazosema ni za Bwana. But the presence of God is not there. The living God and true God is not there. Praise the Lord.
Amen.
So we need to understand the true God, the only God of Israel, the living God, and his son Jesus Christ, he brought a good deal to each one of us, that we may live and not be destroyed, that we may be delivered from all troubles and all problems. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Why is it not a deal kama anaweza yote? Kama anaweza kuniponya, kama anaweza kuniokoa, kama anaweza kunikomboa, kama anaweza kunitoa in every prison of the enemy, where else can I run to? What else would I want? Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio unakuta kwa kukaa na kudumu na kujificha ni kwa huyu Yesu peke yake. Utapata uzima na utapata ushindi ndani yake. Tuangalie Timotheo sura ya kwanza, 2 Timothy chapter 1. Tuone yeye anatuelezea nini. Maana tunahitaji kuwa na ujasiri wa kutangaza imani yetu na kusimamia hiyo imani. Maana Paulo na Timotheo wanatuambia tuwe mashujaa kwa kusimamia imani zetu, kuhubiri huyu Mungu bila wasiwasi na kumthibitisha kwa wanaoshaka. Bwana Yesu apewe sifa. Maana si kila mtu ana imani yake imejaa. Wengine utakuta kwa hapo anataka kuonyeshwa Mungu ndio aamini na akaweza kusema kweli nimemuona na acha tumfuate. Praise the Lord. Timotheo anasema sura ya kwanza, 2 Timothy chapter 1 mstari wa 7 hadi 14, anasema for God has not given us a spirit of fear but of power and of love. Mungu hajatupa roho ya uoga Praise the Lord. Number one, we need to raise against the spirit of fear in our lives. Unakaa tu saa yote kuogopa. Umekombolewa na Mungu ako ndani yako. Hadi sasa kama unaogopa. Unaogopa ogopa tu magonjwa, unaogopa ogopa tu wachawi, tu waganga, tu Illuminati, sijui watu wa baharini, watu wanaosema kwa kuzimu. Sasa ninashindwa unaogopa nini kama wewe uko na Mungu halisi? Bwana Yesu apewe sifa. God protects his own. Na ndiyo sababu anatuambia he has not given us a spirit of fear. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mmoja nikievangelize nilikutana na mama mmoja alikuwa na vita ambazo alikuwa amepigwa sana. Kila mara ameenda hospitali, operation hapa na pale na pale. Na sasa nilipokuwa namtangazia huyu Yesu, alikuwa ananiambia mimi naogopa tu pastor. Hata akisikia kujikuna kuna kidogo, najua pastor, hii shida tu ni shida tu inanifuata, naenda hospitali lazima ni kitu tu inapandwa na kitu itahitaji iende nikapasuliwe. Praise the Lord. I told her you need to raise against the spirit of fear. If you are truly born again, you need to rise up against that spirit. Maana hiyo woga shetani alijua hata hujasimama imara. Kwa hivyo atakuwa anakurushia mishale yake tu. Bwana Yesu apewe sifa. Hey, cancerous swellings. Kwa hivyo anarusha tu. Lakini kama kweli umeelewa kile anafanya, simama kwa ujasiri, maana tunaambiwa we are given a spirit of love and power. You declare the power of Almighty God, and God will quench the arrows of the enemy. Namwambia mimi namjua Mungu ninayekuambia kuhusu. We just need to pray to destroy all those arrows and close the doors, and it will not come again. Maana wewe ndio umekubali shetani na unamtolerate kwa maisha yako. But you need to stand against every force of darkness. Because you need not to worry, not to fear. Hata unapoona mambo ya kiyumba yumba, be calm. God says be of courage. Hata kama uko na Mungu, hataki uyumbe yumbe. Wakati alikuwa na kina Petero na mitume kwa shua, alifanya nini? Aliwaambia nyinyi watu wa imani, mbona mnayumba yumba? Mbona wasiwasi? Because it says be of courage if you want to stand for your salvation. Bwana Yesu apewe sifa. Imani ijae na uwe mtu wa ujasiri asiye na uoga. Na ndiye anaambia Joshua, vile nilikuwa na Musa nitakuwa na wewe. Kwa hivyo usiogope lolote, wewe face every enemy, hata wanapojiinua wakabilie, niko na wewe. And that is the boldness we need as children of God. Because you know the salvation, the true salvation is on top of your head. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama umeokoka hivi hivi, wokovu utakuwa wapi? Haitakuwa silaha, maana unajua sina kitu. Kwa hivyo utakosa kuogopa shetani. Utaogopea, maana unajua wokovu wako uko hivi hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tunapookoka vizuri, tunajua hakika tunayo ngao kwa akili zetu na kichwa chetu. Because we are told is the helmet of our head. Bwana Yesu apewe sifa. Anaendelea Paulo na kusema mstari wa 7. So we are given the power and love and of sound mind, na akili, conscience ambayo iko imara zaidi ya kuweza kuelewa Mungu. Not to be ashamed of anything. Not to be ashamed of God, not to be ashamed of your faith, not to be ashamed of anything. Ama kuwa mwoga tu wa kila jambo. Verse 8 says, therefore do not be ashamed of the testimony of our Lord, nor of me his prisoner. Anasema msiogope kushuhudia, because God has revealed himself to us, we may reveal him to other people. Wakamjue pia. Na ndiye anawaambia msiogope kuonyesha huyo Yesu ama kumtangaza kwa wengine. Na pia anasema wasiogope kumsema kwa watu, maana he has given himself as a slave kwa ajili ya hiyo injili aliitwa akahubiri. Kwa hivyo waseme tunamjua Mungu, tunamjua Paulo ambaye ametuhubiria huyo Mungu pia. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wewe unahitaji kumjua Mungu, umjue pastor wako ama apostle wako anayekuhubiria Mungu na kusema hakika huyo Mungu mimi namjua, nampenda na ninakuonyesha yeye. Praise the Lord. Because he's a God who never hides. Na ndiye anaendelea na kusema Share with me in the sufferings of the gospel according to the power of God. Tukaweze kukubali mateso kwa ajili ya injili pamoja na kila mwingine. Mstari wa 9 anasema, who has saved us and called us with holy calling, ambaye ametuokoa na akatuita kwa wito takatifu. Not according to our works, si kwa kazi zetu, si kwa matoleo, but according to his own purpose and grace which was given to us in Christ Jesus before time began. Tumekombolewa kwa neema na kwa kusudio la Mungu. Na ndio nasema tusiaibike kutangaza na kusema vile tumekombolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Si kusema kila mtu anajua wokovu. Hata tukihubiri hapa na tuendelee, utaona watu wakiokoka mara kwa hata watu wanasemanga wanaenda kanisani ama wanajiambia waliokoka, wataangalia na waelewe kweli sijaokoka kile kinaitwa wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Ama mtu aliokoka na akaacha njia na lazima arudi kwa njia ili akasimame kabisa akiwa kabiru mbele ya Mungu. Praise the Lord. And that's what we need. Si kujifanya fanya na tuseme tunataka kuona Mungu ama tunataka kuonyesha Mungu. And that is the price of each one of us. Hiyo ndio gharama ya wokovu wetu. Mstari wa 10 anasema, but has now been revealed by appearing of our Savior Jesus Christ. Amethibitishwa kwa kuleta Kristo, kwa Kristo hapa ulimwenguni na kuleta wokovu kwetu. Who has abolished death and brought life and immortality to light through the gospel. Ameondoa dhaifu, changamoto, mauti na mambo yote yaliyo dhaifu. Bwana Yesu apewe sifa. That is God we are talking about. Na ndio nakuta katika dhaifu zetu, katika changamoto zetu tunazileta kwake, anazipokea na anatutwika ile konga ama nira iliyo nyepesi. Bwana Yesu apewe sifa. Anatuambia tumpe mazito yetu, changamoto zetu, tuje kwake vile tulivyo. Hata Mathayo 28 anatuambia, come to me all heavy laden and I will receive from you and I will give a lighter yoke to you, that your life could be light, that your life could be bearable, that your life could be appealing. Ikapendeze, ikawe nyepesi, ikawe rahisi. Bwana Yesu apewe sifa. No one can do that except God. No one else can do that except God. Not even me. It is only God who can manage your burdens. Ni Mungu tu anaweza changamoto zako, dhaifu zako, vita zako, kila chote umepungukiwa nacho anaweza. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiyo anaendelea na kusema, hata ukiangalia Yohana wa 3, hiyo sura mstari wa 2, anasema he has brought healing, prosperity and success in our souls, in our spirits. That is a good plan for God in our lives. Bwana Yesu apewe sifa. Yohana wa 3 ukienda kusoma inasema, beloved, I pray that you may prosper in all things. Ukiingia ndani ya wokovu, Mungu anatamani tukafaulu kwa mambo yote. Si huduma peke yake, hata kwa maisha, kwa kazi, kwa biashara, kwa kubarikiwa, lazima tuwe na vitu na tuwe nazo. Every area of our life, in all we must prosper, and in health we must stand. Hata afya, see please, it is our right and our portion. Bwana Yesu apewe sifa. Hata Mithali amesema, and to my ambassador ambaye ananiwakilisha. Si wewe ni balozi wa Bwana na mimi ni balozi wa Bwana, na amesema wewe kama balozi wangu nimekubarikia na afya na uzima. So if it is a portion, what else do you want? I go before God and tell him, God, I represent you. A sickness is not my portion. You have given me healing. And that is what I want now. Exchange. He takes away the sickness. He gives you that fullness of health. Because that is his portion. Your portion. Praise the Lord. So we continue and he says, verse 11, to which I was appointed as a preacher, an apostle, and a teacher of the Gentiles. For this reason I also suffer these things. Nevertheless, I am not ashamed, for I know who I have believed, and am persuaded that he is able to keep what Committed to him until that day. It is a sure thing. Paul is telling the church as he is preaching, he is sure of this God. Also today I want to tell, I am sure of this God. I know he does. Bwana Yesu apewe sifa. Tumjaribu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio mwimbaji aliimba akasema, kama hujaona Mungu wako, jaribu wa mitume, jaribu wa nabii, jaribu wa huyo mwingine. Praise the Lord. Ndio ujue kama anafanya na ujue ni mgani anayefanya. Praise the Lord. Na ndio anasema, I am sure and I believe and I am persuaded beyond doubt that God, every problem that we give him, he resolves. I know God never fails. I know God never late. I know God blessings, they must be fulfilled. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mbona watu wanayumbayumba? Mbona watu hawatangazii shetani na kumwambia shetani, hata uniambie nini, hata unijaribu namna gani, Mungu wangu namngojea na najua atatenda. Are you sure that your God is going to do? Maana Mika, ukiangalia Mika 7 mstari wa 7, anatangazia shetani na maadui zake, anawaambia hata mnichekelee, hata muone dhaifu zangu na changamoto zangu, sina shaka Mungu wangu najua atanitetea na namngojea na najua atatenda.
Amen.
If I'm not sure he will do, nitachoka na nifunge virago, nitachoka na niondoke. But I know our God does. You need to be patient and you need to align. Ukajiweke laini yake na umngojee. Maana mara mingi tunaanzanga wasiwasi na kukimbia hapa na ni kama patapotea. Badala ya kutulia na kujiuliza ni kwa nini huyu Mungu anitendei, ni nini inaweza kuwa inaenda vibaya, urekebishe yako, mwambie Bwana, ninazidi kukungojea na ninazidi kungoja utimilifu na wakati wako. Bwana Yesu apewe sifa. Because that is what is lacking in our church today. People are just all of, they are not patient in waiting God. Na ndiyo Ayubu anasema hata kama mateso yapo, hata kama nimepoteza vyote, my God lives.
Amen.
God who restores, God who rewards, and I know even if I die, he will question for me.
Amen.
Do you believe the same? Maana tunaambiwa ni ujinga kwa yule hajaelewa na huu wokovu. Ni mafumbo. Lakini yule anayeelewa Mungu wake na wokovu wake, he will live, relax and settle. Maana anasema nini? I believe and am persuaded that he is able to keep what I have committed unto him until that day. Kile unapea Mungu wako, unaamini atakutendea, unaamini atakitengeneza, unaamini atakiponya, unaamini hatakosa kukutendea. Because he says sitakugeuka. Bwana Yesu apewe sifa. Numbers 23:19 anasema nini? I am not a man that I will lie. I am not going to change. I am not even going to take any word from anyone to change my mind. When I said I will bless you, when I said I will lift you, when I said I will promote you, when I said I will restore you, no one can change what God has purposed in your life. Na ndio kitu Paulo alikuwa anasema, mimi nangojea Mungu, sina shaka na najua Mungu yule aliyeniita, Mungu ambaye ameniokoa na ninamjua atatenda. I also want to affirm to you, our God who we serve is able and he will fulfill every promise. Na ndio akamrudia hata Abraham alipokuwa amemwambia atambariki, atamwahidi, anaweza kuwa aliona ilikawia, lakini anarudi Mungu anamwambia usione ni kama nimekusahau, wakati ndio bado. Maana anamwambia what I vowed to do, I am still carrying it on.
Amen.
Ninaibeba tu, wewe timiza, natembea tu kwa huo utakatifu na unisubiri. Na ndio tunaona yote yalitimia. Hata fungu la 18 anapokuja kuambia Sarai, now it is time for you to be pregnant, anaanza kucheka akishindwa itakuwa namna gani? Because it was the right time of God to manifest his glory in their lives. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio nakuta watu wanakaa na mahangaiko, wasiwasi, na watu wanaoijua Mungu wao, they never lose hope. Wanapitia changamoto hata kwa ndoa, wanaoana miaka inafika 10 wakitafuta mtoto ama wakisubiri mtoto, na ndoa haijaisha, haijavunjika, maana wanangoja wakati wa Mungu wao. They know their God is going to do at some point. Bwana Yesu apewe sifa. But if they don't believe in the power of their God, they will lift their hands and say, we surrender. Bwana Yesu apewe sifa.
God. Na ndio anaendelea na kusema huo mstari wa 13, hold fast, shikilia kabisa, hold fast the pattern of sound words which you have heard from me in faith and love which are in Christ Jesus. Shikilia hayo unayosikia nikikutangazia siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Hayo ninayokuambia ndiyo yatasimamisha imani yako na misingi ya wokovu wako. Na ndiyo nasema tushikilie neno halisi iliyo kweli. Maana watu wanafundisha vitu tofauti. But I'm telling you the true word, the pure word that you need to hold on and take to the bank. Mimi nasemanga niko na check hapa, nimeahidiwa pesa na ninaamini hiyo pesa itamachua. Praise the Lord. Maana Daudi alikuwa anaambia Mungu nini? Mungu, umenipa neno lako, ninalitumainia na ninaishikilia, ndio nguvu yangu. Na ngoja Bwana unitendee. Hakuwa na wasiwasi, alikuwa anajua Mungu wake kile amesema atakitenda. Na sisi kama Wakristo tunahitaji tuelewe ahadi za Bwana kwa maisha yetu, that we may stand and tell God that we are standing boldly for this salvation and we are not going anywhere. Hatutoki na hatuendi mahali popote. Si wakati wa kutangatanga, si wakati wa kuingiwa na hofu, si wakati wa kuchanganyikiwa, ni wakati wa kutafuta Mungu kwa kubondeka, kunyenyekea na kumuuliza njia. Bwana Yesu apewe sifa. Hata saa ingine unaweza kuwa unasema nijiambie ama nimenyoosha njia zangu niende hivi, lakini Mungu anatuambia tunyenyekee, tubondeke na tumuulize njia ndiyo gani ya kufikia baraka, ya kuona uponyaji, ya kuona ushindi katika maisha yetu. Na maana wewe ni wake, atakuongoza, atakuelekeza. Kama ulikuwa umeondoka kwake na umerejelea, utamuona sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana si rahisi hivyo watu wanafikiria, but we need to stand for what we have seen and what we have heard. Na ndiyo kitu tunaona akina Paulo, Petero na Yohana, Matendo ya Mitume 4, wakati waliponya yule kiwete, wanasema hiyo jina, huyo Yesu Kristo ndiye yeye amefanya huyo akapona. Maana walianza kuleta shida wakiuliza imewezekana namna gani? Na ndiyo nakutangaza huyo Mungu na hiyo jina tumepewa, hiyo damu ya Yesu Kristo msalabani inatosha. Inatosha kwa kila jambo. Inatosha kwa vita zetu. So we need to stand bold to testify, to proclaim this gospel to other people. Na kuambia waonje, waone vile ilivyo. Mimi hata nikihubiria mtu hata kama hajamjua namwambia mimi sikuji nikushurutishe. It is all about decide. Do you want to test? Do you want to try it and see whether it works for you? Bwana Yesu apewe sifa. Nakumbuka siku moja nikitembea kijiji nikihubiri, mwingine alikuwa mgonjwa. Aliniambia, "Pastor, mimi hata nimechoka na niko mgonjwa sana, hata siwezi, sikuwa na nafasi hata dakika moja." Hata mwenye tulikuwa naye anasema huyu ajui uponyaji wake ni wewe umebeba, labda ndio sababu Mungu amekuleta wakati kama huu, analemewa na ajui cha kufanya. Na nikamwambia sawa, sisi tunaenda zetu, endelea tu kupumzika. Bwana Yesu apewe sifa. Not knowing that one opportunity it would be what God he had sent for her. Bwana Yesu apewe sifa. Maana sisi tulikuwa tumepeleka uzuri kwake, lakini yote alisema sitaki. Lakini nakwambia mpokee Mungu, tembea na mwana wa Mungu, uone ushindi katika maisha. He is the game changer. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikiweza kukuelezea mazuri ya Mungu siwezi maliza. Na ndicho kitu Peter anasema, First Peter verse 3 verse 15. Anatuambia First Peter 3:15 anatuambia, but sanctify the Lord God in your hearts. Takasa Bwana kwa moyo wako, and always be ready to give a defense to everyone who asks you a reason for the hope that is in you, which meekness and fear. With meekness and fear. Bwana Yesu apewe sifa. Tukatakase Mungu ndani ya mioyo yetu na tukaweze nyakati zote kusimama kuzuia ama kulinda. Defense, to put a defense to everyone who asks you for the reason of your hope. Maana wengi wanaulizanga, sasa pastor, unaniambia kuhusu huyu Mungu wako, huyu Mungu wako ni nini? Atanisaidia nini? Atabadilisha hii hali yangu nini? Atafanya nini? I always say that is the opportunity for God to be seen.
Bwana Yesu apewe sifa. Because this person is not believing, he is not assured that this problem God can handle it. Na mimi naambianga tuombe na tupee Mungu. Hata ina sarakasi, hiyo ni ile nasemanga ni maombi ya Sunday school, tuombe vile inastahili na Mungu ajitukuze. Asiseme hata umefanya sarakasi yoyote, umemwombea na Mungu atende kwa utukufu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Because ni mtu ambaye hali zimemwandama lakini hajaona kweli Mungu anaweza kutenda. Kwa hivyo kile anahitaji ni akaona Mungu na akajengeka imani yake na akatembee na Mungu. Hata kama hakuwa ameokoka, aone huyo Mungu na aseme kweli nitadumu ndani ya wokovu na nitausimamia na nitaelezea mwingine huyo Mungu nimemuona. Praise the Lord. Kila aliyekutana na Mungu alikuwa anaenda akitangaza. Mwanamke Msamaria anaenda kwa kijiji anasema, njooni niwaonyeshe yule nimeona si wa kawaida. Yeye anajua mambo yote na yeye amebadilisha mambo yote. Praise the Lord. When God encounters with you, you will defend him and you will say him in every place that you will be. Hata watu waseme hakuna Mungu, na unakuta hata kijiji kinaweza kataa kiseme hakuna Mungu. Wewe ukimjua Mungu utamsimamia na useme mimi najua kuna Mungu. Wacheni nibaki peke yangu nikisema kuna Mungu. Praise the Lord. And you'll see your God to the end. Because you are sure of what he is doing. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu mwaminifu na ni Mungu aliye na baraka ni kwa ajili yetu. He just wants us to walk with his promises. Praise the Lord. Neno la mwisho, Luka Mtakatifu, tumalizie Luka. Luke chapter 1 verse 68 to 75. Ambayo ni summary ya wokovu tulioletewa na Mungu wetu. Una nini? Unafanya nini? Luka Mtakatifu sura ya kwanza 68 to 75. Luka Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 68 hadi 75. Neno la Bwana lasema, Blessed is the Lord God of Israel, for he has visited and redeemed his people. Abarikiwe huyu Mungu wa Israeli, maana ametukuka na ameshuka akatembelea watu wake na akakuja kuwakomboa. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuja kutukomboa, alikuja kutupigania, alikuja kuimarisha maisha yetu, alikuja kutufungua, alikuja kutuletea kila uzuri wa kiroho ambao aliandaa kabla ya misingi ya ulimwengu. 69 anasema, and has raised up a horn of salvation for us in the house of his servant David. Na ameinua pembe ya wokovu ni kwa ajili yako na yangu. Bwana Yesu apewe sifa. We are riding on his salvation. Maana ameleta wokovu ni kwa ajili yetu. Mstari wa 70. As he spoke by the mouth of his holy prophets who have been since the world began, that we should be saved from our enemies and from the hand of all who hate us. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiye Mungu alisema kwa nguvu za Roho Mtakatifu amekuja kutufungua kwa kila korokoro na kila jela tumewekwa ya mateso. Bwana Yesu apewe sifa. He has come to bring salvation, deliverance, wokovu na kufunguliwa. Ametuletea bure. Na ndio nakuta mambo yale yanatusumbua, they are there that God may show us his salvation or deliverance. Zingine tukombolewe katika kila minyororo. 72 says, to perform the mercy promised to our father and to remember his holy covenant. Amekuja kutuwezesha kutembea ndani ya rehema alizoahidi Ibrahimu na alizoahidi kwetu wana wa watu, na akakuja kutimiza ile agano lake takatifu ambayo ametuingiza ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. 73 says, the oath which he swore to our father Abraham. Aliapa mbele ya Ibrahimu atambariki na atatumia jina lake kubariki watu wote waitanishao na yeye. Na ndio sababu tunatembea kubarikiwa na kwa hilo agano. 74 says, to grant us that we, being delivered from the hand of our enemies, might serve him without fear. Amekuja kutupa wokovu. He came to deliver us from the hands of enemies. Kutokana na kila changamoto, kutokana na kila shida, kutokana na kila vita. Because deliverance ni yale mambo yanatusumbua. Tunakombolewa kwa hayo bure, maana hiyo gharama yote Mungu ameleta ni kwa ajili yetu.
He has also come to manifest himself that we may serve him without fear. Amesema ametupa roho wa ujasiri, of love and power and not of fear. Praise the Lord. 75, the last one, it says, in holiness and in righteousness before him all the days of our lives. Ameleta usafi na utakatifu tukaweze kudumu ndani yake na tukaishi tukishiriki pamoja naye siku zote za maisha yetu. Alikuja kuleta ushirika usiovunjika, usiotamausha, na ndiyo kama wewe umeshikana na Mungu, unapomuita anashuka na kutenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hakuna ngumu mbele ya Mungu wetu. Ni wewe tu uangalie uko namna gani na huyo Bwana. He is a loving God, He is a victorious God, and when you are in him fully, he will not disappoint you. Na ndiye akatuambia tusimuogopee hata mbele ya watu, maana utakapomuogopea hata yeye atakutokea. Praise the Lord. Kwa hivyo lazima tuwe wajasiri na lazima tukasimame kutetea wokovu wetu. He has paid the price, so tusikubali ichukuliwe hivi hivi. Let's show God. Hata mitume walikuwa wanasema wacha tuwaonyeshe Mungu wetu aliyetuita, aliyetukomboa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ikikuwa hivyo itakuwa rahisi. Na ndivyo hata ninaomba wewe ukamuone na ukamuelewe huyo Mungu aliyekuletea wokovu wako. Because we need to bond with him. We need to be in him fully. Tukakuwe ndani yake. Na ikikuwa hivyo itakuwa salama. Praise the Lord. Si Bwana alibariki neno lake. Amen. Kwa hivyo ni wakati ambao tutasogea mbele za Bwana, kujiachilia mbele za Bwana na tukaambie Bwana, we really need this good thing. This thing that is in this salvation. Hatujaelewa na hatujajua vizuri. Tunaomba ukatufundishe na ukatuelimishe zaidi. Maana ametuambia Isaiah 48 that he will teach us to profit and he will show us the path. Bwana Yesu apewe sifa. Si wewe nyenyekea kwake, mwambie Bwana, sasa nimekubali na sasa naomba ujidhihirishe. Na Mungu mwenyewe atajidhihirisha. Huwezi saidia Mungu kazi yake. Wewe ni usarende na umwambie Mungu yake, nataka kukuona, nataka pia nikuone na nikujue, ndio hata nikuonyeshe kwa wengine. Maana utakapoona Mungu na kuelewa vile anaonekana, utamuonyesha kwa mwingine. Praise the Lord. Maana nataka kila mtu akajue Mungu na akaone Mungu na tukatembee kuangaza na kuburudika ndani yake. Maana ameleta hiyo furaha kwa ajili yetu na ni kwa ajili ya ulimwengu. Amen.